Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sasa kwa ruhusa yako, naomba tupate uchambuzi wa kitabu chenyewe tunachokizungumza leo cha Maisha Yangu Kusudio Langu. Rais wa Tanzania anakumbuka. Uchambuzi huu unakuja kuletwa kwenu na Profesa Rwekaza Mukandala, mgoda wa Kigoda cha Mwalimu Nyerere kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa Rwekaza, karibu. Tumpigie makofi.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu na mwandishi wa kitabu kinachozinduliwa leo, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Spika Jacob Ndugai, Mheshimiwa Mama Anna Mkapa, natambua uwepo wa waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Riitta Swan, balozi wa Finland Tanzania, na mabalozi wote walioko hapa. Tambua uwepo wa viongozi, mawaziri wakuu wastaafu, majaji wakuu wastaafu na viongozi wengine wote, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi wote na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Mtoto Benjamin William Mkapa alifundishwa kupika chakula na mama yake mzazi Stefania akiwa mdogo. Alipokwenda hapo kijijini Lupaso, Ndanda na hatimaye St. Francis Pugu na Makerere, alifundishwa kupika, kufinyanga, kubuni na kuchambua mawazo na kuyaweka sawa kama msomi mbunifu na mwandishi. Kitabu hiki ni zao la mpishi wa mawazo mahiri aliyebobea. Ni kitabu cha kurasa 319 katika sura 16. Kuna utangulizi ulioandikwa na Mheshimiwa Joaquim Chissano, Rais mstaafu wa Msumbiji. Pia kuna picha nyingi nzuri na viambatanisho viwili. Mchapaji wa kitabu hiki Mkuki na Nyota wamefanya kazi nzuri sana. Sikubaini kosa hata moja. Wasilisho hili lina mega simulizi katika sehemu kuu tatu. Kwanza, tunapewa vionjo vitamu tukielezwa kuzaliwa kwake, kukua na kwenda shule. Hii ilikuwa matayarisho ya kufikia nia au azma yake ya maisha. Kisha tunaletewa mlo wenyewe, yani main course, uliosheheni kumbukumbu na ngano za huyo kijana, sasa mtu mzima akiwa kazini mpaka akaukwaa urais wa Tanzania. Mwisho tunaeleza kwa ufupi maisha yake baada ya kumaliza ngwe yake ya miaka 10 ya urais. Baba yake mzazi Mheshimiwa Mzee William Matwani alikuwa mpishi msaidizi huko Mission Ndanda. Wamisionari wakambatiza, wakamfundisha kusoma, kuandika na kuhesabu na kumfanya katekista. Alipelekwa Lupaso ambako alieneza dini na kufundisha Bush School ya wamisionari. Alimuoa Bibi Stefania Nambanga ambaye hakujua kusoma wala kuandika. Walijaliwa watoto wanne, Benjamin akiwa wa mwisho. Kama ilivyo kwa kabila la Wamakua, Benjamin alipewa jina la ujombani Mkapa. Mama hakuwa na muda wa kujifunza kusoma na kuandika, kwani yeye ndiye alikuwa msingi wa familia, akihakikisha analima, kulisha familia na kuwalea watoto.
Alikuwa mkali lakini msikivu na mpenda haki. Wazazi hawa wawili ndio vinara na mashujaa wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii. Waliishi pamoja kwa uadilifu na heshima kubwa na mapenzi ya pamoja kwa watoto wao. Ingawa wazazi hawakwenda shule, walipenda sana watoto wao wote waende shule. Hii pamoja na kwamba Baba Matwani alikuwa na kipato kidogo lakini cha uhakika kila mwezi, kiliifanya familia ionekane iko tofauti hapo kijijini. Hii ilipelekea wivu na hatimaye chuki kutoka kwa jamii. Wivu huu na chuki ulisababisha tukio moja baya sana ambalo Mheshimiwa Mkapa analikumbuka kwa uchungu. Mwaka 1947 kulitokea ukame mkali. Basi watu wakamleta mganga wa kienyeji, akaamua kuwa mama mzazi wa mheshimiwa, mama yake huyo mama mzazi na bibi yake ndio walikuwa wameroga kuzuia mvua. Walipigwa na kuteswa sana hadi padri mzungu alipofanikiwa kuwanasua. Bibi wa mama aliaga dunia muda mfupi baada ya tukio hilo. Kijana Benjamin na mwenzie mmoja ndio waliopata bahati ya kuendelea na masomo ya sekondari kutoka darasa la watoto 25 hadi 30. Kuchaguliwa ilikuwa ni bahati nasibu. Shule ya sekondari ya Ndanda ilikuwa kilomita 60 kutoka Lupaso. Yeye na wenzie walitembea kwa miguu bila viatu kwa siku mbili, wakiwa wamebeba kichwani vitu vyao ambavyo vilikuwa vimefungwa katika mkeka. Baadaye alipata sanduku la chuma. Walimu wa Ndanda walikuwa wamisionari na walikazia sana sala na kazi. Mheshimiwa anaita nadhani Kilatini ora et labora. Wanafunzi walipika chakula chao wenyewe. Kwa kuwa kijana Benjamin alikuwa mdogo sana, alipewa kazi ya kuosha vyombo. Kawaida alivibeba vyombo kichwani mpaka mahali pa kuvioshea na kuvirudisha. Anasema kubeba vyombo hivyo ndio sababu ana upara hadi leo. Mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 15 aliamua kwenda seminari darasa la 8. Lakini baada ya muda mfupi aliamua kuwa upadre haukuwa wito wake. Akarudi Ndanda kuendelea na shule. Mwaka 1957 alichaguliwa kwenda St. Francis College Pugu, ikiwa ni shule kuu ya Wakatoliki Tanzania. Akiwa Pugu, kijana alianza kupata mwamko wa kisiasa. Aliunga mkono harakati za kupata uhuru kwa kuandika barua kwa mhariri wa gazeti la Tanganyika Standard ambalo sasa ni Daily News, akiunga mkono hoja ya uhuru. Barua ilichapishwa, ila kijana Benjamin alitumia jina bandia. Mheshimiwa Mkapa alishinda mitihani yake kujiunga chuo kikuu Makerere kwa kupata daraja la kwanza akiwa kati ya wanafunzi watatu bora katika darasa la wanafunzi 51. Makerere alikumbana na mambo mengi mapya. Alikuwa darasani na wanafunzi wa rangi tofauti. Kwa mara ya kwanza alikwenda kucheza dansi ya kisasa na alipangiwa chumba cha kulala, lakini mwamko wa kisiasa uliendelea. Alijiunga na bodi ya wahariri wa gazeti la The Transition. Alikuwa mwanachama hai wa kikundi cha wanafunzi cha TANU, akiwa katibu na hatimaye mwenyekiti wake. Alishiriki kwenye siasa za wanafunzi hapo chuoni. Aligombea urais wa serikali ya wanafunzi, ingawa hakushinda. Wanafunzi wa kike walimpigia kura nyingi, si kwa sababu alikuwa na rafiki wa kike, ila kwa jinsi alivyoweza kujieleza kuliko mpinzani wake. Alikuwa more articulate. Aliteuliwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi na hatimaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wawakilishi la wanafunzi hapo Makerere. Alihitimu masomo yake Aprili mwaka 1962, miaka 4 baada ya Tanganyika kupata uhuru. Alipata shahada ya lugha na fasihi ya Kiingereza na fonetiki. Alikuwa tayari kuifukuzia nia yake na ndoto yake. Maisha na kazi. Simulizi ya maisha ya utu uzima iko katika sehemu mbili. Kwanza ni alipoanza kazi mpaka alipogombea urais. Pili ni maisha ya urais. Sehemu hii ya simulizi imejaa sifa, heshima na upendo mwingi kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Anastaajabu kwa jinsi Mwalimu alivyounganisha nchi katika kupigania vita vya ukombozi wa bara la Afrika. Kama wazazi wake Mzee Matwani na Bibi Nambanga walikuwa mashujaa wa sehemu ya kwanza ya maisha yake, hakika Mwalimu Nyerere ndiye shujaa katika sehemu hii ya pili. Anamueleza Mwalimu kama labda alitumwa na Mungu kwa makusudi, yani he came almost by divine intervention. Akiwa mtu mzima na mhitimu wa chuo kikuu Makerere, Mheshimiwa Mkapa alipenda kuajiriwa kwenye Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, lakini kwanza ilishindikana. Baadaye akaambiwa inawezekana kama ataajiriwa kwanza kama bwana shauri mkufunzi wa wilaya wakati akisubiri. Kwa hiyo aliajiriwa hivyo huko Dodoma Aprili mwaka huo wa 62. Baada ya miezi minne, Agosti 62, aliitwa Dar es Salaam aende kujifunza udiplomasia chuo kikuu cha Columbia, Marekani. Baada ya mwaka mmoja alirudi nchini akaajiriwa wizarani. Kazi yake kubwa ilikuwa kuchukua muktasari wa mazungumzo kati ya waziri wake na wageni, au wakati mwingine mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais Mwalimu Nyerere alipopata wageni. Wakati huo Mheshimiwa Mkapa alitumia muda wake binafsi ama kusoma habari Radio Tanzania Dar es Salaam au kumchumbia Bibiana. Siku moja aliambiwa anaitwa Msasani kwa Mwalimu. Walipaita Msasani nyumbani kwa Mwalimu The Clinic. Mwalimu akamwambia anamteua kuwa mhariri mtendaji wa gazeti la The Nationalist. Ilibidi aende Uingereza kujifunza mambo ya magazeti kwenye magazeti ya The Mirror. Alirudi na kuanza kufanya kazi chini ya Mwalimu kama mhariri mkuu. Mheshimiwa Mkapa alikuwepo Arusha wakati wa Azimio la Arusha, na anasema mwenzie Nsakaisi ndiye aliyebuni neno la Arusha Declaration. Mwalimu akalipenda, basi ndio likaitwa hivyo. Mheshimiwa Mkapa aliruhusiwa kuhudhuria mikutano ya kamati kuu ya tano ambayo wakati ule ilitawaliwa na malumbano ya hoja na uchambuzi ya kinifu. Alihusika katika kuyatayarisha sera mbalimbali za chama kutokana na umahiri wake wa kumudu lugha. Mwalimu Nyerere na msaidizi wake Johan Wicken ndio waliomfundisha Mzee Mkapa ujamaa, na alivutiwa na msimamo wa usawa na umuhimu wa kujitegemea. Aliunga mkono wazo la Jeshi la Kujenga Taifa na akamwomba Mwalimu, na Mwalimu akamkubalia ajiunge kwa hiari. Alijiunga na kuhitimu. Siku ya kuhitimu, Mwalimu alikuwa ndiye mgeni rasmi. Mheshimiwa Mkapa alichaguliwa na wenzie kusoma risala, na Mwalimu alicheka sana alivyomtambua kuwa ni yeye, kwani alikuwa amepoteza ratili nyingi za uzito. Alikuwa slim fit. Mheshimiwa Mkapa aliitwa huko The Clinic Msasani mara nyingi, na April 72 Mwalimu alimteua kuwa mhariri mtendaji wa Daily News. Muda mfupi baadaye Mwalimu alimteua kuwa press secretary wa rais. Na Mzee Mkapa anasema huu ndio ulikuwa mwanzo wa maisha yangu kama mwanasiasa. Mwaka huo huo Mwalimu alimwagiza aanzishe shirika la habari Tanzania SHIHATA kama mtendaji wake mkuu. Mwaka 76 akamteua balozi huko Nigeria. Mwaka mmoja baadaye akaitwa tena The Clinic na kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Hapa alikuwa kama msaidizi wa rais, kwani Mwalimu Nyerere ndiye aliyeendesha mambo ya nchi za nje. Alifanywa pia mbunge wa kuteuliwa. Mwaka 1982 akaitwa tena Clinic, akawa balozi wa Canada. Baadaye akawa balozi wa Marekani. Baadaye akateuliwa kuwa waziri wa habari na utamaduni na akarudia tena kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje mwaka 1984. Anabaini kuwa kwa kweli Mwalimu aliipa familia mtihani mkubwa na hii hamahama, lakini familia chini ya Mama Anna walikubali na kupokea yote kwa mikono miwili. Hakika Mwalimu ndiye shujaa mkuu wa simulizi hii. Mheshimiwa Mkapa anamueleza Mwalimu kuwa alikuwa jasiri na kiongozi lazima awe jasiri. Alikuwa msikivu, kamwe hakumkatiza mtu hata kama alikuwa anaeleza pumba tu. Alikuwa mtu wa msimamo, hakuyumbayumba. Alikuwa mpatanishi na mjenga madaraja kuwaunganisha mahasimu.
Alikuwa fundi wa kutafuta sehemu za makubaliano kati ya wanaotofautiana. Alikuwa communicator wa ajabu. Alikuwa mtaalamu wa kutumia mawazo ya wengine kurutubisha na kuboresha ya kwake. Aliupa umuhimu wa kipekee umoja wa kitaifa. Hakupenda ukandamizaji, ndiyo maana hakupenda kuikalia Uganda mwaka 80. Mheshimiwa Mkapa anasema, na namnukuu, "Mwalimu alikuwa ni mwalimu wangu wa kila kitu. Alikuwa mwanademokrasia, mtu aliyempenda kuwa mrithi wake hapo mwaka 1985 alipokataliwa na wenzie katika kamati kuu, Mwalimu alikubali. Alikuwa kiongozi mwenye maono, visionary. Aliangalia maslahi na mustakabali wa taifa ndani na nje ya mipaka yake. Wazazi wa Mheshimiwa Mkapa walifariki akiwa waziri, wakiwa na furaha na faraja kwa mafanikio yake, ingawa hakuwa padre, hakuwa daktari, hakuwa mwalimu kama baba yake mzazi Mzee Matwani alivyokuwa anataka. Urais. Baada ya kutafakari na kushauriana na rafiki zake, Mheshimiwa Mkapa kwanza alimwambia Mama Anna juu ya kugombea urais. Mama Anna alisita kidogo ila akakubali. Pili, alimweleza Mwalimu kwa barua, kwani Mwalimu alikuwa Butiama, kisha akakutana naye ana kwa ana na alimpa Mwalimu sababu kuu nne za uamuzi wake wa kutaka kugombea. Kwanza, alitaka kurekebisha na kurejesha uhusiano chanya kati ya chama na serikali yake na vyama vya ushirika ambao ulikuwa umefifia. Pili, alitaka kuimarisha uhusiano na vyama vya wafanyakazi ambao walikuwa wanatishia kugoma kwa mara ya kwanza. Tatu, ilikuwa kurekebisha mahusiano mabaya na wahisani kuhusiana na kushamiri kwa rushwa. Nne, alitaka kurudisha uhusiano na mashirika ya fedha ya kimataifa ambao walikuwa wamekataa kuanzisha miradi mipya. Mwisho, aliwapima hao waliokuwa wamechukua fomu, akaona atajilaumu hapo baadaye kama naye hatagombea. Mwalimu alimshukuru, akamwambia hakuwaza kuwa naye angegombea. Alikuwa anamfikiria mtu mwingine ambaye alikuwa na sita sita. Akamwambia hatamzuia kama amefanya uamuzi huo. Mwalimu aliwaomba watu kadhaa kumuunga mkono. Mwalimu alipenda hasa uwezo wake wa kufanya maamuzi. Mwalimu alishiriki katika kampeni ambapo Mheshimiwa Mkapa alisisitiza ilani sio mambo binafsi. Mdahalo wa wagombea wote ambao ulirushwa mbashara hapo Kilimanjaro ndio ulimfungulia njia ya ushindi. Mzee Mkapa anasema mdahalo huo ulikuwa game changer. Novemba 23 mwaka 1995 aliapishwa kuwa rais. Katika kuunda baraza la mawaziri, Mwalimu Nyerere alikataa kujihusisha. Hakuwa mwingiliaji au interventionist. Alimwambia ni baraza lako la mawaziri, nenda kaliunde mwenyewe. Mheshimiwa hakuwa mgombea wa mtu, kwa hivyo anasema hakuna aliyetegemea fadhila katika kuunda baraza la mawaziri. Hali ya nchi ya uchumi wakati ule ilikuwa mbaya sana, lakini anasema sikuogopa, kiongozi lazima awe jasiri. Alikumbana na uzembe, kutowajibika na rushwa. Kazi kubwa kwanza ilikuwa kuwashawishi wahisani kwa mambo yatabadilika. Nchi ilikuwa na madeni makubwa sana. Deni letu lilikuwa dola bilioni 7. Kwa hiyo akafanya jitihada tukasamehewa dola bilioni 3. Hii ilikuwa hatua kubwa sana na ilimfurahisha Mwalimu ambaye alishaanza kuumwa. Mheshimiwa aliamini tulihitaji kujiangalia upya na kujifikiria kimkakati upya namna tulivyokuwa tunaendesha nchi. Mheshimiwa anasema kuwa kuna walioiona staili yake ya na quote, ya kusema na kuelekeza kuwa ilijaa kiburi na majivuno, lakini ilikuwa lazima kuonyesha kuwa hataterereka. Matokeo yake ni kwamba mapato yaliongezeka karibu mara tatu kutoka dola za Kimarekani 612,000 mwaka 95 kufikia dola za Kimarekani milioni 1.7 miaka 10 baadaye. Fedha za kigeni ziliongezeka kutoka uwezo wa kununua bidhaa za mwezi mmoja na nusu kufikia uwezo wa kununua bidhaa za miezi 5 na theluthi moja. Riba za benki ilishuka kutoka asilimia 36 kufikia asilimia 15 mwaka 2005.
Alianzisha kwa kweli taasisi nyingi, TRA, mfumo wa VAT, Public Services Act, Public Procurement Regulatory Authority, Commission for Human Rights and Good Governance, Prevention of Corruption Bureau, regulatory agencies nyingi, EWURA, TICRA, BRELA, SUMATRA, TANROADS na kadhalika. Lakini anakiri kwamba kati ya mageuzi tuliyoyafanya yaliyokuwa na utata sana ni kubinafsisha mashirika ya umma, mageuzi au maboresho ya utumishi na uuzaji wa nyumba za serikali. Kwa kweli mashirika ya umma yalikuwa yanaendeshwa kwa hasara. Kuna wanaodai kuwa Mwalimu hakupenda ubinafsishwaji, na alisema hivyo hasa wakati wa utawala wa Mzee Mwinyi. Mheshimiwa Mkapa anabaini kuwa lakini Mwalimu hakunisema na sijui kwa nini, ila ukweli ni kwamba Mwalimu alikuwa pragmatist na aliona hali halisi. Kwa bahati mbaya sikufuatilia utendaji wa mashirika tuliyobinafsisha kama ambavyo nilivyofanya kwa regulatory agencies, anasema Mzee Mkapa. Pia kweli kuna pia si kweli kuwa tulibinafsishwa kwa watu wa nje kuliko wazawa. Pamoja na ugumu na utata wa baadhi ya mageuzi, kura zake katika uchaguzi wa mwaka 2000 ziliongezeka kwa 10%. Hii kwake ilikuwa kuambiwa songa mbele, endelea, na niliendelea, anasema. Mheshimiwa Mkapa anasimulia kuwa nia au azma yake wakati wote ilikuwa ni maisha ya hali ya juu kwa kila Mtanzania, amani, utulivu na umoja, utawala bora, jamii iliyoelimika na uchumi shindani wenye uwezo wa kukua kiendelevu na mgawanyo shirikishi wa kipato. Ili kuyapata hayo, akaanzisha vitu vingi tu: Vision 2025, Mkukuta, Mkurabita, Mini Tiger Plan 2020, TASAF. Wengi katika baraza la mawaziri, kwenye Chama cha Mapinduzi na serikali hawakuunga mkono TASAF. Lakini sasa, anasema Mheshimiwa Mkapa, naiona TASAF kama high point ya urais wangu. Alianzisha bima ya afya ya taifa, kulikuwa na mageuzi katika elimu, miradi ya maziwa Victoria na kadhalika. Kuhusu mahusiano ya ndani na nje, Mheshimiwa Mkapa anabaini kuwa uhusiano kati ya bara na Zanzibar ulikuwa mgumu na tete, lakini alifanikiwa kutatua matatizo. Anasema alikuwa na wasiwasi pale Rais wa Zanzibar Salmini Amour alipotaka kubadilisha sheria na kutawala kipindi cha tatu, lakini baadaye yeye mwenyewe na wafuasi wake wakaamua yaishe. Zanzibar ilianza kupeperusha bendera yake. Vifo vya watu 22 huko Pemba Januari 2001 vilinishtua na kunihuzunisha sana, anasema. Hili litaendelea kuwa doa katika urais wangu, ingawa sikuwepo lilipotokea. Anabaini kuwa wakati wa utawala wake wanadiplomasia walionyesha upendeleo kwa vyama vya upinzani na kukutana nao mara kwa mara. Pia wapo walioamini walistahili upendeleo kuliko wengine. Kwa upande wa vyombo vya habari, ilibidi azoee kukosolewa, kwani waliamini alikuwa dikteta, ingawa alikuwa anashikilia msimamo. Anabaini kuwa alihitaji kuuza sera zake, kwa hiyo akaanzisha utaratibu wa kulihutubia taifa kila mwezi, lakini muhimili mkuu wa kupokea na kutoa mawazo na habari ilikuwa chama chake CCM na vikao vyake mbalimbali. Mheshimiwa Mkapa anakiri kuwa kabla hajawa rais hakujua kuwa kazi moja wapo ya urais ni kutoa pole. Mojawapo ya mapungufu yangu ni kwamba si mwepesi wa kuonyesha hisia zangu. Mrithi wangu Rais Kikwete ni mzuri sana katika hili, anasema Mheshimiwa Mkapa. Lakini ilibidi ajitahidi kufanya hivyo. Kwa mfano, wakati wa mwaka 96 mafuriko makubwa, wakati wa kuzama kwa MV Bukoba na kadhalika. Anasema niliwahurumia wafungwa wote waliostahili kunyongwa mpaka kufa, karibu 100. Anasema ingawa akatai kukosolewa kisiasa au kisera, kukosolewa binafsi kulimuumiza sana. Kwa mfano, madai kwamba alimpendelea baba mkwe wa mwanaye katika kubinafsisha mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira yalimuumiza sana. Pia madai kuwa aliwapendelea Net Group Solutions wakati wa kubinafsisha TANESCO kwa sababu ya shemeji yake kulimuumiza sana. Pia kuna jambo moja lilijitokeza baada ya mheshimiwa kumaliza muda wake la External Payment Account EPA. Mheshimiwa anaeleza kuwa anavyoelewa urais wake haukuwa wa kwanza kuruhusu ununuzi wa madeni kama huo. Anasema kwanza alisita, ila gavana wa Benki Kuu Daudi Ballali alimuelewesha na akasema watakaonunua hayo madeni walikuwa tayari kuchangia mfuko wa kampeni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Wahuni walitumia uaminifu wake kwa chama kumshawishi akubali. Anakoti, ninajisikia kuwa nilitumika na kusalitiwa, na ukweli ni kwamba mimi binafsi sikufaidika na sikupata chochote, anasema Mheshimiwa Mkapa. Kuna kukosolewa pia kuhusu matumizi ya anwani ya Ikulu wakati mimi na mke wangu tulipochukua mkopo NBC kununua nyumba. Ukweli ni kwamba wakati ule tulikuwa tunaishi Ikulu, tulichukua mkopo kwa masharti ya kawaida ya biashara. Kabla sijaondoka Ikulu, nilimaliza malipo ya mkopo huo kwa mshahara wangu wa mwisho na mafao yangu, tukapewa hati ya nyumba hiyo, anasema Mheshimiwa Mkapa. Kulikuwa pia na swala la rada ambayo ilikuwa lazima kuinunua kuimarisha ulinzi, lakini manunuzi yaligubikwa na udanganyifu na hatimaye hela zilizolipwa za ziada zilirudishwa kwa serikali. Anafikiri ni muhimu kutazama upya suala la umiliki wa uchumi ili watu wengi zaidi wahusike. Kuendelea kushamiri kwa umiliki hasa wa viwanda na mashamba makubwa na makampuni ya Kiasia au Kihindi inaweza ikaleta wivu na kuleta shida kubwa huko baadaye. Ana wasiwasi kuwa siku za mbeleni, kwani umaskini huenda bega kwa bega na uvunjifu wa amani. Lazima tujiulize kama tunajikita katika utulivu na amani. Anamalizia kwa kutoa ushauri kwa viongozi wakati ujao. Onyesha nia na bidii kwa viongozi wa wakati ujao, kwamba waoneshe nia na bidii kwa majukumu wapewayo, wawe tayari kuwashirikisha wengine, wasifanye kazi kwa kukurupuka, wafuate kutii na kutii sheria, wawe tayari kusikiliza na wamtafute mlezi. Sasa katika sehemu hii anabainisha umuhimu wa mke wake Mama Anna Mkapa. Mapema kabisa katika ukurasa wa 83 Mheshimiwa anampa saluti Mama Anna kwamba yeye ndiye gundi iliyoshikilia familia. Anakiri kuwa yeye Mheshimiwa Mkapa sio mtu rahisi kuishi naye, na anamshukuru Mama Anna kwa kuwa mtu wa subira na uwezo mkubwa. Amevumilia mengi wakati wa safari za mara kwa mara, kutokuwepo nyumbani mara nyingi, na ndiye aliyebeba mzigo wa kuwalea watoto wao wawili. Mwisho kuna kustaafu. Sehemu ya tatu nayo ya mwisho ya simulizi hii ni ya maisha ya mheshimiwa baada ya kustaafu urais. Kwanza, mheshimiwa ametumika sana kimataifa katika nyadhifa na taasisi mbalimbali, ingawa anasema huwa hapendi kusafiri na taasisi hizo ni nyingi, na kote huko amejichanganya na watu wengi wenye akili nyingi. Pili, amehusika katika upatanishi wa migogoro huko South Sudan, Congo na Kenya. Mwisho, mheshimiwa anamalizia simulizi hii kwa kugusia mambo kadhaa. Kwanza, anaona rais mstaafu anathaminiwa zaidi uongozi na uwezo wake kimataifa zaidi kuliko nyumbani, na anasema jambo ambalo hata Mwalimu Nyerere aliliona. Pili, anaongelea umuhimu wa kuanzishwa kwa baraza dogo kama sehemu ya bunge kupitia miswada iliyopitishwa na bunge kabla ya utekelezaji. Tatu, anazungumzia kukosekana kwa itikadi na fikra pevu za kina juu ya mustakabali wa taifa letu. Inabainishwa kuwa tunahitaji ukombozi wa pili kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni. Tunahitaji kama taifa na mtu mmoja mmoja kuona aibu kuwa ombaomba. Tunahitaji kujitegemea na kuthamini uendelevu, sustainability wa maendeleo. Nne, anagusia mwendo wa goigoi katika kuimarisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, na anasema sioni juhudi kubwa, naona siasa tu, watu wamepoteza the big picture. Tano, anagusia uongozi, anabainisha kuwa uongozi bora ni kipaji au karama na sayansi pia. Anatilia mkazo suala la ongezeko la vijana na kwamba hakuna sera ya namna ya kushughulikia ongezeko kubwa la watu.
Anagusia pia suala la siasa halaiki, yani populism, na athari zake. Kuhusu siasa na demokrasia, anabainisha kuwa Chama cha Mapinduzi bado kinajiona kama bado kipo kwenye siasa za chama kimoja. Kunahitajika more political interaction na engagement. Mheshimiwa anaendelea kuwa uwepo wa vyama vingi sana vya siasa unadhoofisha demokrasia. Watu wanaingia katika siasa kusaka manufaa ya kiuchumi, sio kwa nia tukufu ya kuwatumikia watu na taifa. Wafanyabiashara wanasaka na kulinda maslahi. Wasomi hutafuta kusafiri na posho. Wabunge wachache wanajali maslahi ya jimbo. Wengi wanapenda safari za nje. Hakuna interaction ya wabunge kuhusu sera na utekelezaji wake. Mwisho, Mheshimiwa Mkapa anajiuliza kama tutaweza kudumisha amani na umoja wetu kama taifa. Anagusia kuibuka hapa na pale viashiria vya ukabila, udini na ukanda. Mwisho kabisa kabisa, Mheshimiwa Mkapa anamaliza kwa kusema, na namnukuu, "Nitamwachia Mungu wangu na ninyi kuamua ni tofauti gani nimeifanya humu duniani." Asante sana.
Kwa kweli kwa uchambuzi huu makofi hayatoshi kabisa kwa Profesa Rwekaza Mukandala. Tusimame wote tuungane na Mheshimiwa Rais kumpigia makofi mengi kabisa kabisa ya kumpongeza Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa kuweka historia ya maisha yake kwenye kitabu. Asante sana Mheshimiwa Rais, asanteni sana wageni wetu, karibuni mketi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.